Jambo la pili katika kanuni hii ya kutunza na kuelimisha ni kuruhusu uwezo, ni kunidhamisha uwezo ulioonekana ufae katika mashindano, kumwekea mipaka na kumkosoa. Wazazi wengi hapa mioyo yetu huyeyuka. Mtoto anapohitaji kukosolewa huwa mioyo inayeyuka. Tunamwacha mtoto anakuwa kama boganivili ambaye hajafanyiwa pruning, ambaye haijachongwa. Mtoto ana uwezo mkubwa lakini yuko kama kichaka cha boganivilia kwa sababu mama ameshindwa. Anapotaka kukata tawi linalozidi, moyo wake unayeyuka, anahisi kama atakufa hivi, atakufa hivi, atakufa hivi, na hivyo kichaka kinaendelea, kichaka kinaendelea. Baadaye kitakuwa ni kichaka ambacho hakitafaa. Mungu anatamani tuwe na huo uwezo wa kuwalea watoto, kuweza kuwapatia matunzo, lakini tukisha watunza tuwapatie elimu ambayo ina matawi mawili, ina ule uwezo wa kuwaruhusu uwezo wao uibuke, lakini na kunidhamisha uwezo huo. Kumbuka mzazi, wewe ni kocha. Hautaingia kwenye uwanja wa mapambano hata siku moja. Ni kama kocha wa mpira, hufunza na kufanya mazoezi, lakini wakati wa pambano huwaacha wachezaji waende uwanjani. Anaweza akawa na kiwewe, anaweza akawa na midadi, akawa anatamani apige mpira, lakini sheria haimruhusu kwenda uwanjani. Mzazi, mimi na wewe ni kocha.